Salam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Darasa letu la kila siku ya Jumatano baada salati al-maghrib, tukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Bulugh al-Maram, tukiwa katika babul mawaqit, baada ya kumaliza kitabu al-Hajj, na tukaeleza mengi ambayo yamefungamana na ibadat, kuanzia masail yaliyofungamana na swala, tukapitia mengi yaliyofungamana na swala, tukasoma yaliyofungamana na zaka, tukasoma yaliyofungamana na saum, tukaingia katika mlango wa kueleza hija. Hizi ahadith kwa kuwa ni ahadith ambazo zimefungamana na ahkam za kisheria, na ahkam za kisheria katika fungu la kwanza katika mafungu ya sheria, tukimaanisha kuna fiqhul ibadat na fiqhul muamalat na fiqhu ahwali shakhsiya na fiqhul jinayat na yanayofuata hayo. Sasa tukiwa katika kitengo hiki cha kwanza cha fiqhul ibadat, hadithi ambazo zimetangulia katika mambo ya swala na kabla ya swala mambo ya udhu na tahara na mengineyo yaliyofungamana na swala, tukasoma na tukamaliza, tukaingia katika yaliyofungamana na zaka, tukasoma aqsam na mali ambayo Muislamu anatakiwa akiwa nayo atoe zaka, ni mali sampuli gani, kiwango gani. Tukirudia katika darasa zilizorekodiwa katika channel yetu ya Al Ihsaan na channel zingine zilizorekodi, utapata silsila kama hii ya ahadith za Bulugh al-Maram katika kitengo cha kwanza cha fiqh al-ibadat. Tukasonga tukafika katika masala ya hajj na tukaeleza mengi yaliyofungamana na hajj kwa mipangilio ya kitabu kilivyopangika. Tuko katika kuingia mlango mpya katika yaliyofungamana na hija, nayo ni masala ya almawaqit. Mawaqit ni jamu ya miqat, na mawaqit ni mipaka ya wale mahujaji wanaotoka sehemu mbalimbali wakiwa ni wenye kuingia katika mji wa Makka, watakuwa na sehemu maalum ya kulazimika kuhirimia ibada ya haj, ya kuingia katika manasikul hajj kwa kuingia kwao mji wa Makka. Na kwa sababu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hali ya usafiri ni hali ya vipando, au walio karibu wakawa ni wenye kutembea kwa miguu na wengine wakawa ni wenye kupanda kama ni ngamia au farasi na vipando vingine. Kukawa kila watu kulingana na sehemu waliotoka wana mikati yao, wana mpaka wao ambao wamewekewa na sheria na wamewekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanapotaka kuingia katika mji wa Makka Wawe ni wenye kufuata mipaka iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yetu ya Kiislamu. Ndiyo ikaitwa mawaqit, na ikaitwa mawaqit kwa sababu miqati ni nyingi, si miqati moja peke yake. Ni mawaqit kulingana na maeneo ya watu wanaotoka sehemu mbalimbali. Kuna wanaotoka mashariki na magharibi na kaskazini na kusini. Sasa kila mmoja anapoingia Maka huwa ana njia yake ya kuingilia Maka. Kama mfano wa mji ambao una sehemu au una njia nyingi za kuingilia, hasa ikiwa ni mji ambao si jazira, si island. Hata mara nyingine island pia kuna njia mbalimbali za kuingia. Tukichukua mfano tu wa mji wetu wa Mombasa, kuna sehemu ya kuingia na kutoka mbalimbali. Anayetoka sehemu ya Nairobi na upande wa Nairobi ana sehemu ya kuingilia Mombasa, na anayetoka sehemu ya Likoni kwenda mbele mbali zaidi mpaka Tanzania wana njia yao ya kuingia Mombasa. Wanaotoka sehemu ya Malindi wana namna yao ya kuingia, na wengine na wengine ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Tukizungumzia milango ya kutumia usafiri wa chini wa hakadha, na ukitizama pia upande wa baharini kutakuwa na sehemu mbalimbali. Ukiangalia sehemu ya usafiri wa ndege kuna sehemu nyingine pia. Sasa zama za nyuma kama tulivyosema, ilikuwa usafiri au wasail ulikuwa umefanana. Watu wengi walikuwa wakisafiri kwa kutumia vipando kama ni ngamia au farasi, na vipando kama hivyo ni rahisi kufuata njia kulingana na mtu ametoka sehemu gani. Ghaliban unaweza ukatumia kuingia kutoka kwa njia yoyote ambayo imenasibiana na wewe kulingana na upande ulioko wewe na upande uliotoka wewe. Ndio maana kukawa kuna mawaqit, kuna miqati nyingi, kwa sababu ya wale mahujaj wanapoingia Makka wanatoka sehemu mbalimbali. Tayib. Hadithi ya kwanza katika mlango huu wa mawaqit ni hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama waqata li ahli al-madinati Dhal Hulayfa wa li ahli ash-Shami al-Juhfa wa li ahli Najd Qarn al-Manazil wa li ahli al-Yaman Yalamlam hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghayrihin mimman arada al-hajj aw al-umrah wa man kana duna dhalika famin haythu ansha'a hatta ahlu Makkah min Makkah. Tayib, hadithi hii iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea miqat, aliwawekea mpaka watu wa Madina wakitoka sehemu ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea miqat inayoitwa Dhul Hulaifa, Dhul Hulaifa, Dhul Hulaifa, kwa sababu ndio sehemu iliyoelekea upande wa Madina kwa wanaotoka Madina. Wali ahli Shami al-Juhfa, na akawawekea miqat na mpaka watu wa Sham sehemu inayoitwa Juhfa au al-Juhfa. Wali ahli Najd Qarn al-Manazil, na watu wanaotoka sehemu ya Najd, wanaotoka sehemu ya Najd Sehemu ya Iraq, sehemu ya Sham, sehemu ya Tuhama, sehemu ya Yaman, sehemu ya Najd upande wa Riyadh kwa hivi sasa. Aliwawekea sehemu inayoitwa Qarnul Manazil. Hizo ni sehemu. Wali ahli al-Yamani Yalamlam, na akawawekea watu wa Yaman sehemu miqati inayoitwa Yalamlam. Kisha akasema Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema hunna lahun waliman ata alayhinna, hizi miqat ni za hawa watu waliotajwa, yani ni za watu waliotoka sehemu hizo. Lahun li ahli tilka almanatiq, tayib, li ahli tilka aljihat, ni miqati ya watu wanaotoka sehemu hizo. Hunna lahun, hizo mawaqit ni za sehemu hizo ambazo watu wanatokea. Waliman ata alaihinna, na hizo miqati vile vile itawahusu waliotoka kupitia sehemu hizo, walioingia kutoka sehemu hizo, hata kama si wakazi wa maeneo hayo. Yani mtu si mkazi wa Madina, lakini katika kuingia kwake Maka alitumia njia ya Madina, basi miqati yake itakuwa ni Dhul Hulaifa, atahirimia pale wanapohirimia watu wa Madina. Mtu ambaye si mtu wa Sham, lakini amesafiri akaingia Maka kupitia upande wa Sham, basi miqati yake itakuwa ni miqati ya watu wa Sham. Ndio kusudio la Mtume aliposema hunna lahunna waliman ata alaihin. Hizi mawaqit au hii mipaka ni ya watu waliotajwa sehemu zao, vile vile ya wahusu wale watu ambao wameingia mji wa Maka kupitia miji hiyo iliyotajwa, Madina na Sham na Ahlu Najd na Yaman na wengineo. Mimman arada alhajja au al-umra, kwa yule ambaye ametaka kuhirimia, ametaka kufanya haji, au kwa yule ambaye ametaka kufanya umra, kwa sababu lazima kuwe na miqat kwa mtu ambaye ni mwenye kuhiji au kufanya umra. Waman kana duna dhalika famin haythu ansha, na yule ambaye atakuwa karibu na hapo, yani yule ambaye hayuko katika sehemu zilizotajwa, basi Mtume anasema famin haythu anshaa, atahirimia pale alipoanzia. Ikiwa mtu yuko karibu na Maka si Madina, ama yuko karibu na Maka si Sham, yuko kati ya Sham na Maka kwa mfano, basi pale atakapoanzia ndio atakapohirimia. Hata ahlu Makkata min Makka, na watu wa Makka pia watahirimia mikati yao ni Makka vile vile, katika hudud ya kuingia haram. Kabla ya kuingia haram ndio hapo atakuwa ni mwenye kuhirimia. Kwa hiyo hata watu wa Makka pia wana mikati yao, pamoja na kwamba wao wanaishi ndani ya Makka. Tayeb, hii ni hadithi ya kwanza. Tukisoma hadithi ya pili ni hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama waqata li ahli al-Iraqi dhata irqin. Hapa wametajwa watu wa Iraq, walikuwa hawajatajwa katika hadithi iliyotangulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwawekea miqat, yani mpaka wa kuweza kuingia katika haram ya Makka. Watu wa Iraq aliwawekea sehemu inayoitwa dhata irqin, dhata irq. Tayeb, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i, wa asluhu 'inda Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, illa anna rawihi shakka fi raf'ihi. Wa fi sahih al-Bukhari anna Umar huwa alladhi waqata dhata irq, wa 'inda Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المشرق العقيق. طيب، Hadithi hii imepokewa na al-Imam Abu Daud na An-Nasa'i, na asli yake kwa Imamu Muslim Ni katika hadithi ya Sayyidina Jabir radhiallahu anhu, isipokuwa katika riwaya ya Sayyidina Jabir ya Muslim, riwaya katika kupokea kuna shaka katika mapokezi baina ya kwamba ni hadithun marfu au hadith ghair marfu. Tayeb. Wa inda Ahmad, na katika Sahihi al-Bukhari kwamba Sayyidina Umar ndiye aliyewawekea watu wa Iraq miqati yao ambayo ni dhata irqin. Sayyidina Umar ndo aliyewawekea. Hadithi inasema Mtume aliwawekea. So katika mapokezi hadithi imma itakuwa ni munqati au hadithi itakuwa ni marfu au ni wahakadha. Wa inda Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqata li ahli al-mashriqi al-aqiq. Katika riwaya ya Ahmad na Abi Dawud na Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea watu wa kutoka sehemu ya mashariki ambayo ni mashriq, ni watu wa Iraq, wakisimama Madina Makka itakuwa wako sehemu ya mashriq. Mtume sallam aliwawekea miqati yao ni sehemu inayoitwa Al-Aqiq, ni karibu na sehemu ya Dhatu Irq, ambayo Dhatu Irqi ni hapo hapo sehemu ya mashariki mwa Makka. Kwa hiyo unaposema Dhatu Irq na Al-Aqiq ni sehemu inayokaribiana, ni kama mtu kumwambia feri ama Likoni, ni sehemu hapo kwa hapo, ina majina mara nyingine yatumika namna hiyo. Tayeb, ahadithi kama hizi zatuonyesha kwanza nidhamu ya haji, kwamba mtu anapohiji kuna mambo lazima ayatekeleze, mbali na yale ya nyuma tuliyoyataja ya uwezo, na mtu anatakiwa ajitayarishe vipi, awe na maandalizi sampuli gani, na kwamba mtu mzima anaweza akafanyiwa hija ikiwa hawezi, na shuruti ya mtu kufanyiwa hija ni sharti yule ambaye anamfanyia awe ashafanya yake kwanza. Vile vile mtoto mdogo unaweza ukaenda naye kuhiji na yeye atakuwa hija yake imekubaliwa, lakini thawabu zitaenda kwa wazazi wake. Yote haya tumeeleza katika Kitabul Hajj. Hapa tuko katika masala ya miqat, na miqat kwa hija ni kama ihram au takbiratul ihram kwa swala. Ikiwa mtu hajapiga takbiratul ihram, basi swala yake haijawa swala, kwa sababu hujafungua swala. Na taarifu yake swala ni af'alun wa aqwalun makhsusa almuftataha bitakbir walmukhtatama bitaslim. Kwa hiyo ile takbiratul ihram kwa swala ndio kuhirimia, ndio kuingia kwenye swala pamoja na nia taban. Na ihram au kuhirimia hija ni kwenye sehemu yake ya miqat, na sehemu ya miqat ndio sehemu ambayo ni akrab, ndio iliyo karibu zaidi kuingia katika mipaka ya sehemu ya ibada. Na hapa kuna nukta muhimu sana tueleze ama tutaje, kutofautisha baina, kwa upande wa swala kwanza, baina ya mtu azma na nia. Azma na nia katika fiqh wameeleza vitu hivi ni vitu viwili tofauti. Kuazimia jambo ni tofauti na kunuia jambo kwa lugha ya sharia, japo kwa lugha ya Kiswahili yaweza kutafsirika kwa maana ile ile, lakini kisheria kila neno linamaanisha maana tofauti na lingine. Maana ya azma ni mtu kukusudia kwenda kufanya jambo fulani na akaelekea kulifanya lile jambo. Unapotoka nyumbani kwenda msikitini kwa sababu ya kuswali maghrib kwa mfano au isha, na ushashika udhu, umejitayarisha wewe enda msikitini kuswali swala yoyote ile, kitendo chako hicho cha kutawadha Na kunuia ama kupitisha moyoni naenda kuswali, na ukawa watembea njiani kwenda msikitini mpaka kufika kwako msikitini, haitwi nia, yaitwa azma kwa lugha ya sheria, kwa sababu sharti ya nia ni lazima iungane na kitendo. Sharti ya nia hata katika swala wakieleza shurutu nia, an takuna muqtarinatan bi takbirati al-ihram. Sharti ya nia kuwa nia iwe nia ni mpaka ivaane na kile kitendo unachokifanya. Kwa hiyo nia yoyote ulionayo ya Kiswahili, tukisema nia ama kusudio lolote la kufanya jambo, ikiwa hilo jambo hujaanza kulifanya, kusudio lako hilo au wazo lako hilo laitwa azma, haliitwi nia. Kwa sababu sharti ya nia kuwa nia ni mpaka iwe imeanza kile kitendo ulichokusudia kimeanza. Kwa hiyo unapotoka nyumbani ndio pale mtu anakwambia sasa mimi nikifika msikitini nina haja gani ya kunuia swala, na wakati kuanzia nilipotoka nyumbani nikashika udhu nikajitayarisha, mimi najua naenda msikitini kuswali, nina haja gani nikiingia msikitini nianze kupiga tena takbiratul ihrami na ninuie tena kukutanisha na takbiratul ihram? Tutakwambia lile la kwanza laitwa azma, na azma haitoshelezi kutekeleza ibada. Azma ni nia nzuri ya kwenda kufanya ibada ama kitu cha taa, lakini bado hujaanza kukifanya kile kitu. Pale unapoanza sasa, mimi nafunga swala, ukapiga takbiratul ihram, ndio utaambiwa wewe sasa umetia nia, kwa sababu umeanza kuingia katika ulichokinuia kukifanya. Kwa hiyo nia na azma hutofautishwa na muda. Ikiwa muda wa ile amali ambayo umekusudia kufanya bado haujafika, basi itabakia kuwa ni azma. Na Waswahili wanaoelewa Kiswahili vizuri hutofautisha baina ya azma na nia. Mtu atakwambia mimi na azma ya kwenda mahali fulani, ni kumaanisha kwamba hajaanza kwenda, lakini ameazimia kwenda. Ingawa nimesema kwamba kwa Kiswahili waweza kutumia na nia ama na azma, yote ikawa ina maana moja, lakini kisheria, katika lugha ya kisheria, azma ukisema imemaanisha kitu kingine na nia imemaanisha kitu kingine. Azma ni kukusudia kufanya jambo kabla hujalifanya. Nia ni pale ambapo tayari ushaingia kufanya lile jambo. Kwa maana hii, pale uliposafiri kutoka kwenu wewe ukatekeleza yote yanayotakiwa, ukajitayarisha na kujipanga, ukakata ticket na ukapata na visa, na ukawa ushanuia kwenda hija mara hii katika miezi ya hija, bado itazingatiwa kwamba umenuia, lakini bado ina sifa ya azma, haina sifa ya nia, kwa sababu nia ina mahala pake. Sasa kwa kuwa ibada ya hija si ibada kama kufunga swala mahali ulipo, ni lazima uende katika mipaka ya mahali fulani, mahali ambapo panafanyika ibada hiyo ya hija, ndio umeambiwa ukishakaribia kuingia katika maeneo ya kufanyika ibada hiyo, unatakiwa sasa uhirimie ile ibada. Kama vile unapofika mahali pa kuswali unaweka nia na kupiga takbiratul ihram, basi na katika hija pia ile uliotoka nayo nyumbani bado haijawa ndio imetosheleza. Kama ingetosheleza mtu angeingia moja kwa moja bila kubadilisha mavazi na kuhirimia na kuanza kusema talbia, labbaik allahumma labbaik, ndio sasa unaingia katika ibada. Ndio kuanzia hapo wewe baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unaruhusiwa kufanya kabla hujafika mahala pale huruhusiwi tena kufanya, kwa sababu ni kama mtu ameingia ndani ya swala, kuna mambo fulani haruhusiwi kufanya ndani ya swala, kama kula na kuzungumza na kufanya mengine ambayo ilikuwa unaruhusiwa kufanya. Vile vile katika hija namna hiyo, ukishaingia wewe baada ya kuhirimia, kuvaa lile vazi la ihram na kutamka nia ya kuingia katika ibada ya hija, na ukapita pale mahali pa miqat, basi wewe ushaingia katika ahkam nyingine, ushaingia katika mambo mengine ambayo huruhusiwi kuyafanya. Mmoja katika jambo ambalo huruhusiwi kufanya ni kuoa, na kuoa ni halali, lakini huruhusiwi kuoa ukishaingia katika kuhirimia hija ukiwa mahala pale. Tayeb. Kwa hiyo mawaqit Ni mipaka ya mtu kutakiwa kuyachunga kabla hajaingia katika ibada ya hija, na ina ahkamu yake iliyofungamana nayo. Tutaendelea kusoma katika hadithi zitakazofuata au ahkam nyingine katika darsa itakayofuata. Mtu kukhalifu miqati atalazimika kufanya nini? Ikiwa mtu amekhalifu miqat au amepita miqati yake bila kunuia, bila kuhirimia, bila kubadilisha mavazi ya ihram kwa mfano, atalazimika kufanya nini? Tutakuja kuyaeleza katika ahkam zitakazofuata. Lakini hadithi za leo zimetuonyesha kwamba kila watu wamewekewa mipaka yao ya kuingia katika haram ya Makka kwa sababu ya kufanya ibada hii ya hija au kwa sababu ya umra. Na Mtume mwenyewe ndo alihadid na ndo aloweka ile miqati ya kila sehemu. Watu wa Madina wakawekewa sehemu ya Dhul Hulaifa au Dhul Hulaifa, na yoyote ambaye ataingilia upande wa Madina basi atafuata hukumu ya watu wa Madina. Watu wa Sham kutoka sehemu za Syria na Palestine na kwengineko, na yoyote ambaye ataingia kupitia anga hiyo au njia hiyo, basi hukumu yao ni hukumu ya watu wa Sham. Na atakayeingilia upande wa Jidda, basi hukumu yake ni hukumu ya wale ambao wametoka sehemu hiyo iliyoko upande wa Jidda wataingilia. Wali ahli Najd wakawekewa sehemu ya Qarn al-Manazil, na ahlul Yaman wakawekewa Yalamlam. Kisha Mtume akasema hizi ni miqati za hawa watu waliotajwa miji yao, na yoyote ambaye ataingia mji wa Maka kupitia sehemu hizo, basi miqati yake itakuwa ni hiyo, ambaye amekusudia kuhiji ama kufanya umra. Tayeb, na yoyote ambaye yuko karibu sana na Maka atahirimia aqrab makan ambayo imewekwa ni ya watu wa Maka, adna alhil. Aisha radhiyallahu anha, wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Aisha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewawekea watu wa Iraq dhata irq, sehemu inaitwa dhata irq. Riwaya ikaja ikatuambia, riwaya ya Imam al-Bukhari, kwamba Sayyidina Umar ndo aliwawekea sehemu inaitwa dhata irq, na riwaya Sayyidina Imam Ahmad, Imam Abu Daud na Tirmidhi na Sayyidina Ibn Abbas anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea miqat watu wa Mashriq, akikusudia watu wa Iraq na mfano wao, sehemu inaitwa Al-Aqiq. Lakini katika maelezo tumekuja kufahamu kwamba Aqiq na sehemu ya Dhata Irqin ni sehemu za karibiana sana. Inawezekana mara nyingine watu wakapita njia ya chini, mara nyingine wakatumia njia ya juu. Sasa mara nyingi huwa miqati inakuwa ni sehemu moja, ima utakuwa umetumia njia ya kuzunguka ama njia ya kuvuka, namna hiyo. Tayeb, hizi mawaqit Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusishia watu wa Madina sehemu ya Dhul Hulaifa, na watu wa Sham wakawekewa Juhfa, na watu wa Najd na sehemu za Riyadh na kwingineko wakawekewa Qarnul Manazil, watu wa Yaman wakawekewa Yalamlam, watu wa Sharq ambao ni Iraq na kwingineko wakawekewa Aqiq au wakawekewa sehemu inaitwa Dhatu Irqin. Na miqat, ikiwa mtu yuko kati ya miqati na Makka, sasa mtu haishi Madina, yuko kati ya Makka na ile miqati ya watu wa Madina, ina maana miqati kwa nyuma yake, yeye anaishi karibu na Makka. Baada ya kupita Dhul Hulaifa atafanyaje? Atahirimia huyu pale safari yake itakapoanza. Yani kwa mfano, wewe umeambiwa miqati ya watu wa Madina ni Dhul Hulaifa kabla kuingia Makka, wewe unaishi baina ya Makka na Dhul Hulaifa, ina maana miqati ya watu wa Madina iko nyuma yako. Sasa na hauko ndani ya Makka, uko nje ya Makka, lakini miqati iko nyuma yako, ushaipita, uishi kabla ya miqat, wewe unaishi baada ya miqat kuingia Makka. Basi miqati yako ni pale safari yako itakapoanza.
Tayeb. Ama watu wa Makka watahirimia kutoka Makka pale walipo, kwa sababu ndipo wanapoishi wao. Hawalazimiki kutoka kwenda kuhirimia kwenye miqati yoyote ile kisha waingie. Tofauti na mtu aliyesahau kuhirimia na akawa bado hajaingia Makka, anatakiwa arudi pale kwenye miqat aweze kuhirimia aingie, au akaamua kuingia kisha akalazimika kuchinja kwa sababu ya kuacha kuhirimia katika miqat. Hayo ni mambo ambayo yanafungamana na masala ya mtu kukhalifu miqat. Tayeb. Na hizi sehemu ni sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihadith, yani amezibainisha yeye mwenyewe, wala hayafungamani na mawazo ya mtu, ama wala hayafanani ama hayakisiwi kwa makisio ya kilomita. Ni ushajulikana wewe kuingia mji wa Makka ukitoka Iraq, sehemu ambayo baada ya ushapita sehemu hiyo ndio kuingia Makka ni wapi? Mtume akasema ni fulani. Basi ukiwa unaingia sehemu ya kutoka Madina, Mtume ashasema mahali rahisi pa kueleweka ni Dhul Hulaifa. Ukiwa watoka sehemu ya Riyadh ama sehemu ya Najd, Mtume ashasema ni Qarnul Manazil. Ikiwa watoka sehemu ya Yaman, Mtume ashajua kwamba kama mkutano wa safari unafikia sehemu inaitwa Yalamlam, hamutoingia Maka ila mkiwa mshapita Yalamlam, yani njia haina namna nyingine. Ndio maana ikachaguliwa sehemu hii, ndio sehemu ambayo yawajumuisha wote waliotoka sehemu ya Yaman kwa njia mbalimbali, lakini hawatoweza kuingia Maka mpaka wapite mahali kama hapa. Ni kama mfano mtu aseme ukitoka sehemu ya Malindi kwa njia hii ya kuja hivi, hakuna namna ila wewe utapita Mtwapa kwa mfano. Basi wa kutoka sehemu ya Kilifi, wa kutoka Malindi, wa kutoka sehemu nyingine kati ndani ndani, watakuja kukutania sehemu yao ni Mtwapa kwa mfano, tumepiga mfano, ndio waweze kuingia Mombasa. Wanaotoka sehemu ya Nairobi na huku kwingine sehemu za njia ya Nairobi, basi hata kama mfano umetoka sehemu ya Kaloleni au Malindi ukapita kwa njia ya juu ukaingia na upande huu wa Nairobi, basi mikati yako itakuwa ni hiyo namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliweka mawaqit. Dhul Hulaifa ni sehemu ambayo iko katika junub gharbi, upande wa kaskazini au magharibi mwa kaskazini magharibi wa Madina, na baina ya Makka na baina ya Madina ni sitatu amyal, na sitatu amyal ukihesabu kwa kilomita ni takriban kilomita 450, kilomita 450 kutoka sehemu hiyo ya miqati mpaka kuingia Makka. Juhfa ambayo ni miqati ya watu wa Sham ni sehemu iliyokuwa katika kusini magharibi mwa Makka, ashimalul gharbi. Tayeb, na ina sehemu kama marhala nne, na marhala nne kwa kilomita ni kilomita 187, kilomita 187 kuanzia Juhfa mpaka kuingia Makka. Utaona zingine ziko karibu kwa kilomita, zingine ziko mbali. Kama Dhul Hulaifa tumeambiwa ni kilomita 450 ya watu wa Madina mpaka waingie Makka, miqati yao ni hapo. Lakini miqati ya watu wa kutoka sehemu za Juhfa ambao ni watu wa Sham, wao ni kilomita 187 kuingia Makka. Tayeb, Al-Juhfa. Tayeb, baadaye watu ilipokuwa ile athari na ile alama ilipopotea, wakawa wanahirimia kwa sababu ya kujitoa katika shaka sehemu ambayo iko karibu na hapo upande wa Shamal, baina ya hapo mahali mpaka Makka ni kilomita 204, badala ya 187 ikawa ni 204. Ile athari za kizamani zilipopotea, watu walijitoa katika shaka ili wasije wakavuka mipaka, Wakarudi nyuma kidogo wakaweka mahali ambapo itakuwa ni alama nyingine ya kuweza kuingia watu wa Sham. Tayeb, Qarnul Manazil ni miqati ya watu wa Najd, na watu wa Najd ni sehemu ya Riyadh na sehemu ambayo iko upande wa Riyadh Saudia. Kwa wakati ule ilikuwa yaitwa Najd na mpaka sasa ni Najd, lakini majina, kuna majina ya kizamani na majina ya kisasa, ambayo Qarnul Manazil ni upande wa kusini mashariki wa Makka, na ni sehemu umbali wake ni marhala mbili, na marhala mbili ni kilomita 94. Tayeb. Na Yalamlam ni junubu ya Makka, sehemu ya junub. Tukisema shimal na junub, tunasema shimal ni wapi kwa Kiingereza? Naam, north, na janub ni south. Kwa ajili hiyo sehemu ya Lamlam iko south ya Makka, na ni sehemu ambayo takriban ni maili 30 mailan, si marhala, ni mail, nayo ni kilomita 54 kwa watu wanaotoka sehemu ya Yaman au miqat ya watu wa Yaman. Hizi ndio sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizibainisha kwa watakaoingia Makka kufanya ibada. Lakini ulimwengu unabadilika kwa sababu ya mabadiliko ya usafiri. Ikiwa mtu amesafiri kwa ndege, basi itaangaliwa wewe umetumia airport gani, airport hiyo yapita mbele yake kuna miqati gani. Kama ni miqati ya watu wa Sham, basi utakuwa miqati yako inayokuhusu ni ya Sham. Kama ni miqati ya watu wa Madina, umeingilia sehemu ya Madina, kisha ukawa umeenda Madina moja kwa moja, kisha utoka Madina ndio waja Makka, basi miqati yako ni miqati ya watu wa Madina. Wa hakadha, wale waliosafiri wanajua zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya mambo ya kisasa, usafiri wa kisasa. Tayeb, hadithi hizi zingine zimekuwa marfu, zingine zimekuwa kama ilivyotajwa katika hadithi hapa. Katika hadithi hii ambayo asli yake iko katika Sahihi Muslim, ni hadithi ya Sayyidina Jabir radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallam, nilimsikia Mtume sallam. Asli hadithi iko katika Muslim na lafdhi yake akhbarani Abu Zubair annahu sami'a Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma yus'alu anil muhil faqala sami'tu ahsibuhu raf'a ila an-nabi. Huyu muhil ni vipi? Anasema nilimsikia na namdhania kwamba hadithi hii ameirufaisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unaposema sami'tu, sahaba ambaye hajapokea hadithi na hakuna ihtimali ya kwamba amepokea kwa Mtume kwa kumsikia, anaposema sami'tu, huwa hadithi hii inaitwa ni hadithun marfu, amemsikia Mtume japo pengine hajamsikia, ndio ikawa hadithi ikaitwa marfu. Hajatajwa tajwa kati ya aliyesema kwamba nimemsikia Mtume na yeye, kati yake na Mtume kuna mwingine hayuko. Sasa huyu amemwacha mwenzake, ameinua hadithi kwa ameirufaisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala muhillu ahli almadinati min Dhil Hulaifa, asema Sayyidina Jabir, nimemsikia Mtume sallam, ahsabuhu rafa ila nabii sallam, sema muhillu ahli almadinati min Dhil, mwenye kufanya yani kuhirimia kutoka Madina ni Dhul Hulaifa. Wa tariqu al-akhar al-Juhfa wa muhillu ahli al-Iraqi min dha irqin dhata irqin, na muhilli ya watu wa Iraq, yani sehemu yao ya kuhirimia, na watu wa Najdi min Qarni, wa muhillu ahli al-Yaman min Yalamlam. Na muhil maana yake ni mahali pa mtu kuhirimia.
Mahali pa makanul ihram. Hapa anapotuambia ahsabuhu rafa'a ila nabii sallam, al-Imam an-Nawawi anasema la yuhtaju bihadha alhadith li'annahu lam yajzim lahu au lam yujzam lahu. Tayeb, hadithi hii huwa hauwezi kutumiwa kama hujja kwa sababu huyu hajakata kauli kwamba amemsikia Mtume, ama hadithi ni marfu ama itakuwa ni hadithi muttasil al-isnad. Tayeb, Dhatu Irqin ni sehemu ya shamalu sharqi ya watu wa Makka, na ni kilomita 94, na ni sehemu ni miqati ya watu gani? Dhatu Irq, miqati ya watu wa Iraq, yani ahlul mashriq. Tayeb, wa fi sahih al-Bukhari anna Umar huwa alladhi waqata. Imekuja mapokezi katika Sahih al-Bukhari kwamba Saidna Umar ndo aliwawekea miqati hiyo watu wa Iraq. Wa lafdhuhu, na tamko lake katika Bukhari nasema hivi: an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala lamma futiha hadhani al-misrani ataw Umar faqalu ya amir al-mu'minin inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadda li ahli Najd qarnan wa huwa jawrun an tariqina wa inna in aradna qarnan shaqqa alayna qala fanzuru hadwaha min tariqikum fahadda lahum dhata irqin. Tayib, utaona kwamba ilipokuwa imefunguliwa Misr au Al-Kufa wal-Basra, kwa sababu ni miji miwili ya Iraq, ilipofunguliwa fathi ya Waislamu ilipoingia, watu wa sehemu hiyo walimwendea Saidna Umar radhiallahu anhu. Lamma futiha hadhani al-misran, ilipofunguliwa miji miwili kama hii ambayo ni Al-Kufa wal-Basra, ilipofanywa fathi, watu walimwendea Saidna Umar wakamwambia, ya Umar, ya Amir al-Mu'minin, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam hadda li ahli Najd qarnan, aliwawekea miqat ya watu wa Najd sehemu ya Qarnul Manazil, wa huwa jawrun, na kwetu sisi watu wa Basra na Kufa ni mail, ni sehemu mwendo wake ni mbali. Tutatoka vipi hapa sisi mpaka tuende kwenye miqati ya watu wa Najd? Na ukisema Najd pale Mtume alikuwa ameashiria Najd sehemu ya Iraq, ni hii Najd ambayo iko hivi sasa Riyadh na sehemu iliyopakana nao. Wakamwendea Sayyidina Umar akamwambia, Amir al-Mu'minin, Mtume aliwawekea miqat Qarnul Manazil watu wa Najd ambao ni watu walioko sehemu ya Riyadh na upande huo. Tayib, ambayo ni Qarnul Manazil, wa huwa jawrun, na ni sehemu ambayo iko mbali na sisi kwa maili kutokana na njia yetu tunaopita, na sisi tukitaka hiyo Qarnul Manazil shaqqa alaina, ni uzito sisi, ni kinyume kutoka sisi Basra na Kufa twende mpaka kwenye miqati ya Ahlu Najd, sehemu ya kuingilia miqati yao ni Qarnul Manazil. Sisi kwetu sisi ni kama kinyume na ni mbali. Sasa tufanyeje? Sasa maana ya kuambiwa Sayyidina Umar ndo aliwawekea miqati haimaanishi kwamba yeye ndo aliamua kuweka miqati anavyotaka yeye. Watu walipomlalamikia kwamba njia yao ni kinyume kwenda kuzunguka mpaka waingie upande wa Qarnul Manazil, Sayyidina Umar akawaambia fandhuru hadwaha, angalieni mwelekeo wake. Mwelekeo wa Qarnul Manazil ya watu wa Najd umeelekea vipi mpaka njia yenu ya Basra na Kufa. Mkishapata mwelekeo wake, basi ndio alama mutaweka alama min tariqikum. Fahadda lahum dhata irqin, ndio ikawekwa sehemu inayoitwa dhatu irq ili watu waweze. Nikupe mfano, na tunapopiga mfano huu hatumaanishi kwamba ndio mifano ya miqati hapa. Twapiga tu mfano wa kufahamisha watu. Tumesema unaweza ukaingia mji wa Mombasa kupitia njia ya Likoni Ferry, Lakini hivi sasa kuna njia ya kuingia Mombasa bila kushuka kwenye gari kutoka sehemu ya Lungalunga mfano, ukaja sehemu ya kabla ya Likoni nafikiri, ama ni Likoni itaingia, lakini kwa kuzunguka na upande wa kule sehemu za Terminus kule wana majina yao. Tayeb. Sasa unaona kwamba watu wanatoka sehemu ile ile, ama wanaoishi karibu na hii njia iliyotengenezwa hivi sasa ya kupita na gari moja kwa moja, watoke hapo walipo waende mpaka watumie njia ya kivuko, kwao itakuwa ni kinyume na ni uzito kwao. Sasa wakaambiwa basi, ikiwa miikati ya watu wa Likoni mathalan ni feri, angalieni kipimo cha feri mpaka pale munapopita nayo nyinyi, pale munapopitia kwa kutumia gari, sehemu ambayo italengana moja kwa moja na feri ndio itakuwa ni miqati yenu na itakuwa ni sehemu fulani, ikapewa jina fulani. Sasa na watu wa Iraq na Basra na Kufa, kabla ilikuwa miji yao haijakuwa ni miji ya Kiislamu, haijapatikana futuhat islamia, watu walikuwa kwa sehemu ya Najd ndio walikuwa wakiingia kwa kutumia Qarnul Manazil. Lakini kulipofunguka sasa na Waislamu wakaanza kutapakaa mpaka sehemu ya Iraq na Kufa na Baghdad na Basra, ikawa ni uzito kwao kwenda kutumia miqati ile ya zamani ya Qarnul Manazil. Ndio Saidna Umar akamwambia, pimeni makisio au mupime njia, muangalie kwamba ni sehemu ipi ndio imelengana na sehemu ya Qarnul Manazil, kisha muchague ndio itakuwa ni miqati yenu ya watu wa Basra na watu wa Iraq na watu wa Kufa. Ndio ikawa imeangukia sehemu inayoitwa Dhatu Irqin. Kwa hiyo Saidna Umar hakuweka kwa kichwa chake, aliweka kwa sababu ya taisir, kuwafanyia urahisi watu, lakini kwa sharti kwamba wahakikishe sehemu hii imelengana na sehemu ya miqat aloweka Mtume ya watu wa Najd, ili wasitofautiane na mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayeb. Fiqhul hadith. Hadithi hizi mbili tulizozisoma zatufundisha nini? Na Kitabul Mawaqit imekuja hadithi hizi mbili peke yake. Hadithi iliyokuja kueleza miqat ni hizi mbili peke yake, na ndio imekamilisha mlango huu wa leo. Tumeanza na tumemaliza na hadithi mbili, kisha tutaingia baada ya hapo sampuli za kuhirimia. Mtu anapohirimia hija ana sampuli ngapi anaweza akahirimia, na kila sampuli ina sheria yake ipi, ili mtu aweze kutekeleza katika kuhirimia kwake. Fiqhul hadithi inatuambia kwanza, haifai mtu kupita miqati bila kuhirimia ikiwa amekusudia kwenda Maka kwa ajili ya hija au kwa ajili ya umra. Tayeb. Na yoyote ambaye makao yake au nyumba yake iko nyuma ya ile miqat, iko kati ya, yani sehemu yake anayoishi ni kati ya Maka na miqat, basi atahirimia pale anapoanzia safari yake, anapotoka nyumbani kwake. Na miqati ya watu wa Maka wakitaka kuhiji ni Maka, kwa sababu wao wanaishi, hawaruhusiwi kutoka nje na waingie. Ama wanaotaka kufanya umra minhum, katika watu wa Maka, ni lazima watoke waende katika sehemu inaitwa adnal hilli fayuhramu au fayahrimu minhu. Ikiwa wataka umra, basi watalazimika kutoka sehemu inaitwa adnal hil, sehemu ambayo imepita miqati ya watu wanaoingia Makka, ili waweze kuhirimia umra insha Allahu taala. Katika kueleza sampuli za kuhirimia na ahkam zake na sheria zake, tutaeleza hii maana ya adnal hili, mipaka yake ni vipi. Mkazi wa Maka akitaka kufanya umra ameambiwa atatoka aende wapi? Kwa sasa ataenda wapi haswa? Insha Allahu taala. Tumekamilisha darasa letu la leo kwa kusoma hadithi mbili hizi katika mlango wa kueleza mawaqitul hajj. Baada ya adhan, labda inshallah tutakuwa na maswali mawili matatu tupokee ili tuweze kukamilisha darasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.